Naam, karibu katika chaneli yako pendwa kabisa, chaneli ya Kamera ya Mwandishi TV. E bwana, kama bado hauja subscribe fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa na habari ambazo tunazidondosha au tunaziweka hapo katika chaneli yako hiyo Kamera ya Mwandishi. Ni habari motomoto ambazo kama unakuwa unapitwa ni kitu ambacho si kizuri, kwa sababu habari nyingi na habari nzuri ambazo ni haki yako kuzipata ulikuwa unazikosa. Sasa ili usiwe unazikosa, basi fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kusubscribe Kamera ya Mwandishi ili uweze kupata habari zote ambazo zinajiri kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Na siku hii ya leo, bila kupoteza muda, ni kwamba kikosi cha Cameroon kilichoshiriki kombe la dunia mwaka 1990 kuzawadiwa nyumba walizoahidiwa miaka 30 iliyopita. Kikosi cha Cameroon kilichoshiriki kombe la dunia mwaka 1990 kuzawadiwa nyumba walizoahidiwa miaka 30 iliyopita. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Karibu kuweza kujua kwa nini kikosi cha Cameroon kilichoshiriki kombe la dunia mwaka 1990 kimezawadiwa nyumba walizoahidiwa miaka 30 iliyopita. Kwamba miaka 30 iliyopita wao ndo waliahidiwa kuweza kupatiwa nyumba. Sasa hivi ndo wanaweza ile ahadi ndo inakamilika. Nadhani ni kwa nini? Basi tutegee sikio lako ili tuweze kukujuza kwa makini ni kitu gani au ni sababu gani ambazo zimesababisha hadi sasa hivi ndio wanaweza kutekelezewa ahadi yao ya mwaka 1990. Na habari kamili ni kwamba kikosi maarufu cha timu ya taifa ya Cameroon ambacho kilifika hatua ya robo fainali kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 1990 nchini Italia, hatimaye watapata nyumba zao walizoahidiwa na Rais Paul Biya miaka 30 iliyopita. Na hatua hii inafikiwa wakati wachezaji watatu Louis Paul Mfede, Benjamin Massing na Stephen Tataw wakiwa wameshaaga dunia. Sasa zoezi hilo limechukua muda mrefu kwa kuwa majina 44 yalikusanywa na badala ya wachezaji 22 wa kikosi hicho. Kwamba zoezi hilo limechukua muda mrefu kwa kuwa majina 44 yaliyokusanywa kipindi hicho, sasa badala ya wachezaji 22 wa kikosi hicho. Kwamba hapa kama hujaelewa vizuri kwamba watu waliokuwa wanatakiwa kupewa ni watu 22. Sasa hivi wanapewa 44. Yote ni kwa sababu zoezi hilo limechukua muda mrefu na kwa kuwa majina 44 yalikusanywa na badala ya wachezaji wale 22 waliocheza au waliokuwa katika hicho kikosi. Sasa ombi kwa ajili ya wachezaji 22 pekee liliwasilishwa, lakini waziri wa wakati huo alibadilishwa kisha suala lenyewe hatimaye likasahaulika. Chama cha wachezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Cameroon kinachoongozwa na Bertin Ebwelle kiliibua tena suala hilo katika barua iliyoandikwa kwenda kwa rais wa nchi hiyo mwezi Juni. Na siku ya Jumatano, Rais Biya alitia saini waraka kuelekea kwa mkurugenzi wa shirika la nyumba kuhusu ruhusa kwa wachezaji hao wa zamani kupatiwa nyumba zao. Na nyumba hizo ziko katika mji mkuu wa nchi hiyo, Yaounde, mji wa kibiashara Douala na mji pwani wa nchi hiyo Limbe. Roger Milla, mchezaji wa zamani mashuhuri nchini Cameroon ambaye pia ni mchezaji mkubwa kuliko wote katika kikosi hicho cha zamani, amemshukuru kiongozi huyo wa nchi hiyo kwa heshima ya kuwatambua. Roger Milla ambaye mchezaji wa zamani mashuhuri nchini Cameroon ambaye pia ni mchezaji mkubwa kuliko wote katika kikosi hicho cha zamani, amemshukuru kiongozi wa nchi hiyo kwa heshima ya kuwatambua. Na hiyo ndio habari bwana ambayo tumekufikishia siku hii ya leo kutoka kule Cameroon, ambako ni miaka 30 imepita tangu hawa wachezaji wa timu ya taifa ya Cameroon walipoahidiwa kujengewa nyumba au walipoahidiwa kupatiwa nyumba, na sasa wanakuja kupatiwa sasa hivi ikiwa ni miaka 30 imepita. Lakini si miaka tu 30 kupita, wenzao watatu wakiwa wameshaaga dunia. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Je, katika ahadi ambazo tunazitoa nini kio kinazingatiwa? Lakini pia hata kama kunatokea kitu cha aina yoyote, unadhani kitu gani kiweze kufanyika ili basi ile ahadi iweze kutimilika na walioahidiwa waweze kupatiwa cha kwao? Uwanja ni wako, miminika, tiririka kuweza kutoa komenti yako ili tuweze kujua basi na wewe una maoni gani kuhusiana na swala hilo. Naitwa Alex Mavindi, endelea kufuatilia Kamera ya Mwandishi, cha muhimu na cha sekondari. Kama hauja subscribe fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa na habari zetu. Nikutakie siku njema na wakati mwema. Tukutane muda na wakati mwingine. Asante na kwa heri.